Ndabashimira cyane, ndongera mbasaba amashi menshi ku bakozi b'Imana, ndayabahaye cyane.
Nawashukuru sana, nawaomba mshangilie makofi mengi. Napeana kwenu.
Mwigisha wacu watwigishije,
Mwalimu wetu aliyetufundisha,
titureba ku bandi, ku bandi barumva ari ikintu gito.
hatutazami kwa watu wengine kwa sababu wao wanasikia ya kwamba ni jambo rahisi.
Hari umuririmbyi waririmbye ngo kwa wengine mimi sijui, ila mimi najua umenitendea. Wengine sijui,
Wengine sijui,
lakini mimi najua umeni.
umenitendea.
Twebwe rero ntituzi ku bandi,
Sisi hatujui kwa wengine,
kandi baduhamagaye turagenda,
na wakituita tunaenda, lakini kwetu tunajua yale Mungu ameyatenda.
ariko kuri twebwe tuzi ko Imana yakoze. Rero abavandimwe bavuye aha bakoze imirimo myinshi,
Mandugu wametoka hapa wamefanya kazi nyingi.
Imana ibaha umugisha mwinshi, Imana ibaha umugisha mwinshi, Yesu abagirire neza cyane.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.
Hanyuma nanjye ndashaka gushima Imana.
Na mimi nataka kumshukuru Mungu.
Ni amashimwe turimo dushima Imana.
Ni shukrani tunamshukuru Mungu.
Amashimwe yacu n'ubundi nababwiye ashingiye muri Zaburi y'100,
Shukrani zetu zimesimamia katika kitabu cha Zaburi 100,
kubera ko twamenye ko Uwiteka ari we Mana.
kwa sababu tumegundua ya kwamba Bwana ndiye Mungu.
Uwiteka ni we Mana, ni we ugena uko abantu batokugenera,
Bwana ndiye Mungu. Ndiye anayekuandalia jinsi watu hawawezi kuandalia.
ni we ukuremera uko ishaka,
Ndiye anakuumbia vile anataka.
aguha n'ibyo utamusabye, agutegurira ibyo utateguye.
Anakupea yale ambayo hujaomba. Anakuandalia yale ambayo hujaandaa.
Tuza kumenya ko ari Uwiteka Imana.
Tumegundua ya kwamba ni Bwana Mungu.
Ishimwe ryacu rya mbere ni ukumenyesha abantu ko Uwiteka ari we Mana,
Shukrani letu la kwanza ni kuwajulisha watu ya kwamba Bwana ndiye Mungu.
kandi tukaza tuyishima ko ari Imana.
Tunaja tukimshukuru ya kwamba yeye ni Mungu.
Ishimwe rya kabiri nanone ni ukumenya ko ariyo yaturemye,
Shukrani la pili ni kugundua ya kwamba ndiye ametuumba.
niyo yaremye Church of Christ Mwiki, Kasarani, Junction, Joska,
Ndiye ameumba kanisa la Kristo. Mwiki, Kasarani, Junction, Joska,
Kakuma.
Kakuma.
Imana niyo yabiremye, Imana niyo yaremye iri torero.
Mungu ndiye ameumba makanisa hayo. Mungu ndiye ameumba kanisa hili.
Munsi Imana ibikora, kuko Reverend Muhigwa yababwiye
Siku Mungu aliyeyafanya, kama vile Reverend Muhigwa amesema,
ntacyo atazi, twarabivuganye,
tumezungumza na yeye, anajua mambo yote.
mubwira ibyo Imana ikoze, mbwira ibyo Imana ivuze.
Nikamwambia yale Mungu ameyafanya na yale Mungu amesema.
Rero icyo ishimwe ryacu ni ukumenyesha abantu, ni ukubwira abantu, si ku bwacu, si ku bw'amaboko, si ku bw'imbaraga, si ku bw'ifaranga, ahubwo ni ku bw'Imana.
Shukrani letu ni kujulisha watu, ni kuwaambia watu, si kwa ajili yetu, si kwa ajili ya mikono, si kwa ajili ya nguvu, si kwa ajili ya pesa, bali ni kwa ajili ya Mungu.
Niyo yaremye, yohereza umwuka wayo biraremwa, yohereza umwuka wayo biba Mwiki, yohereza umwuka wayo biba Junction, yohereza umwuka wayo biba Joska, yohereza umwuka wayo biba Kakuma.
Ndiye ameumba, akatuma Roho wake ikaumbika, akatuma Roho wake ikawa Mwiki, akatuma Roho wake ikawa Junction, akatuma Roho wake ikawa Joska, akatuma Roho wake ikawa Kakuma.
Icyubahiro ni kibi cy'Imana.
Tukufu wake Mungu.
Irya gatatu, turashima Imana kuko turi abo yaremye, turi abo mu cyanya cye,
Tatu, tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi ni wale amewaumba. Sisi ni watu wa malisho lake.
turabe na yo ni iyacu.
Sisi ni wake na yeye ni wetu.
Kubera izo mpamvu twarabitahuye, turabimenya, tubikorera umunsi mukuru, turabyambarira.
Kwa sababu hiyo tumeyagundua, tumeyajua, tukayafanyia sikukuu, tukayavaa kwa ajili ya siku hiyo.
Mwabonye uko bambaye, siko batura bambaye,
Mmeona jinsi wamevaa. Hawavai kila siku hivi.
twabyambariye, twabyambariye kuko turabe, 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 na yo ni iyacu.
Tumevaa kwa sababu ya siku hii. Tumevaa hivi kwa sababu ya siku hii. Kwa sababu sisi ni wake. Sisi ni wake. Sisi ni wake na yeye ni wetu.
Icyubahiro ni kibi cy'Imana.
Tukufu wewe wa Mungu.
Sema amen.
Amen.
Ndabashimira rwose ko babikoze neza, Imana ibaha umugisha.
Nawashukuru kabisa sababu ameyafanya vizuri. Mungu awabariki.
Hanyuma rero mvuga bukeya kuri historia ya Church of Christ,
Nikiongea kuhusu kanisa la Kristo kidogo, nikimshukuru Mungu.
ndimo nshima Imana. Bahagurutse ndabasubira guhagurutsa,
Wamesimama, sitawasimamisha tena.
ndabivuga ndahagararana n'uyu
Tasimama pamoja na huyu
kugira ngo ndaba njyenyine, n'ubundi simba njyenyine.
ili nisiwe peke yangu, hata mimi si peke yangu.
Historia ya Church of Christ,
Historia ya Church of Christ
twatangiye kumva imirindi yayo cyangwa twumva amakuru yayo
tumeanza kusikia habari yake
mu 2006.
2006.
Mashimwe yacu ya Church of Christ tuyahera mu 2006.
Kwa shukrani zetu ya kanisa la Kristo Tunaanzia kwa mwaka wa 2006.
Uwo mwaka twari mu Burundi, Bujumbura, Munyakabiga, twakira message y'Uwiteka Imana ivuga ko idutegura kuba abakozi,
Mwaka huo tulikuwa Burundi, Bujumbura, Nyakabiga, tukapokea message ya Bwana Mungu semayo ya kwamba anatuandaa ili tuwe wachungaji, tumtumikie kwa kazi yake.
ngo tuyikorere mu murimo wayo. Aho twarabyumvise, tubibika mu mitima no mu bitabo, turabiceceka.
Hapo tumeyasikiza, tukayaweka moyoni, hata kwa vitabu, tukanyamaza.
Mu mwaka w'2018, mu 2008,
Mwaka wa 2010 mwaka wa 2008 Mungu akayaongea tena, tukayaweka, tukanyamaza.
irongera irabivuga, turabibika, turabiceceka. Mu 2013 twari tumaze kugera hano, Uwiteka Imana irabivuga, ituma muntu mbere yatumaga abene wacu,
2013 tulikuwa tumefika hapa, Bwana Mungu akayanena, akatuma mtu. Mbele alikuwa akituma ndugu zetu,
ikabinyereka no mu nzozi.
ananionyesha hata kwa ndoto.
Ariko tugeze hano 2013,
Lakini tulipofika hapa mwaka wa 2013 akamtuma mwenyeji wa nchi hii, Mkenya, Bishop Mkaya
ituma umunyagihugu Munyakenya, Bishop Mukaya John.
John.
Imana iramutuma, araza hari mu gitondo, arambwira ngo Imana yamubwiye, yamweretse itorero duyoboye, duhagarariye muri Kenya.
Mungu akamtuma, akaja, ilikuwa ni asubuhi, akaniambia Mungu amemuonesha kanisa tunaloliongoza, tunalosimamia hapa Kenya.
Rero haguruka ukora umurimo w'Imana.
Simama ufanye kazi ya Mungu.
Bukeye aragaruka n'umudamu we, ndababwira ngo nibaceceke, njyewe ko ndajya hanze, ngiye muri Amerika, nimvayo nzogaruka gukora umurimo w'Imana muri Afurika.
Alafu akarudi na mkewe. Nikawaambia wanyamanze kwanza, mimi naenda ngambo, naenda Marekani, nikitoka huko nitakuja kufanya kazi ya Mungu huko Afrika.
Gusa ndimwihenze, Imana ihora ibimbwira.
Hamujajidanganya, Mungu huwa ananiambia kila mara.
Bukeye duhurira ahantu, arambwira ngo aba banyu mugendana
Alafu tukapatana mahali, kaniambia hao wenzenu mnaotembea nao,
harimo Revera Muhigwa,
miongoni mwao kuna Reverend Muhirwa,
ni we yabashije kuvuga kuko yatubonanaga cyane, na
ndiye ametaja kwa sababu alikuwa akiona tukiwa pamoja na yeye,
Robert n'Amahirwe.
pamoja na Robert na Mahigwa.
Arambwira ngo aba bazagusiga bagende
Kaniambia hawa watakuacha waende
kugeza ubashije gukora icyo Imana igushakaho muri Kenya.
mpaka ukifanya kile Mungu anahitaji kwako hapa Kenya.
Muri icyo gihe ibyanjye byagiye byo byitonda
Kwa wakati huo mambo yangu yameanza kutembea polepole kwa sababu tulikuwa pamoja na wengine.
kuko twari turi kumwe n'abandi. Nakoze resettlement 2013 mu kwezi kwa gatanu 24.
Nimefanya resettlement 2013 mwezi wa 5 tarehe 24.
Hanyuma byahise byitonda, iby'abandi birihuta.
Imeanza kutembea polepole, ya wengine yakaharakisha.
2016 maze gusigara muri kundi yacu yose,
2016 nilipobaki kwa kundi letu lote,
ni bwo nasubije amaso ubwenge ku gihe, subiza amaso inyuma, soma igitabo, nsoma amajenda, sanga ibyo Imana yavuze ahari byoba bifite isano no gutinda kwa hano.
ndipo nimefikiria, nikatazama kwa vitabu, nikachunguza, nikaona yale Mungu amenena yanaweza kuwa na mahusiano na.
Fata intambwe ya mbere nja gusenga, turasenga Imana.
Kwanza nikaenda kuomba, tukamuomba Mungu.
Tumaze gusenga Imana, Imana iduhamiriza ko igihe ari icyo tugomba guhaguruka gukorera Imana, ko ari muri kino gihugu.
Tulipoomba Mungu, Mungu akatushuhudia kwamba siku ni hii ili tufanye kazi ya Mungu katika nchi hii.
Nateye intambwe mbwira umuryango wanjye, mukuru wanjye Ndabaramiye, mubwira ko hari impamvu Imana ituma ntajya hanze,
Nimepiga hatua, nikaambia familia yangu, mkubwa wangu Ndabaramie, nikamwambia kuna sababu inayosababisha nisiende ngambo.
none nimuyindekere nyikore nje hanze.
Niacheni nifanye ili niweze kuenda ngambo.
Ntibyatinze abavandimwe barandekuye, nahise mfata inzira.
Haikukaa, mandugu wameniachilia, nimepiga hatua, nikaja Kasarani 2018.
Nibwo naje muri Kasarani 2018, nasezeye itorero ryanje nkunda
Nimeaga kanisa langu ninalolipenda, nilikuwa nikitumikia ndani, nimefanyia hapo kazi ya Mungu miaka 9
nakoreragamo, nakoreyemo umurimo w'Imana imyaka 9 ndi kumwe n'umushumba Muhirwa.
nikiwa na mchungaji Muhirwa.
Twakoreye Imana mu mbaraga zose, nari nzi ko ndacyasigaye anica Imana yose kunsaba, ariko muri icyo gihe turahaguruka turaza, tuje hano, twahageze Muri 2018, itariki 11, ni bwo twatangije uyu murimo.
Tumemtumikia Mungu na nguvu zote. Nilikuwa najua ya kwamba hakuna kile kimebaki. Sikukuwa najua kama kuna kile Mungu anaweza niomba tena. Lakini kwa wakati huo tukasimama tukakuja. Tukija hapa tumefika 2018 tarehe 11 ndipo tumeanza kazi hii.
Duhamagara abantu, tubabwira umurimo w'Imana, tubabwira icyo Imana idutumye, duhagurukana nabo.
Tukawaita watu, tukawaambia kazi ya Mungu, tukawaambia kile Mungu ametutuma, tukasimama pamoja nao.
Turahaguruka, twatangije, dutangiririza mu ishuri, ntacyo na kimwe dufite.
Tukasimama, tumeanza tukianzia shuleni. Hatukukuwa na kitu chochote.
Twahereye mu nzu mwacu mu gitondo, twasenze turi abantu barindwi.
Tumeanzia nyumbani kwangu, ilikuwa ni asubuhi. Tumeshiriki tukiwa watu 7.
Ku mugoroba tuba benshi, tuja muri sare.
Jioni tukawa wengi, tukaenda kwa shule.
Twahise dusaba ishuri.
Tumeomba shule.
Imana yo mu ijuru iragumiza irakuza.
Mungu wa mbinguni akaendelea kukuza.
Twabaye aho tudafite igikoresho na kimwe cyitwa cyo mu nzu y'Imana.
Tumeishi hapo bila kifaa hata kimoja katika nyumba ya Mungu.
Twatangiye nta na kimwe.
Tumeanza bila hata moja.
Ndibuka uwo munsi wa mbere dutangira ku mugoroba,
Nakumbuka siku hiyo ya kwanza tumeanza jioni, nimemtuma mtu akaenda kununua kitabu,
natumye umuntu aja kugura ikayi, namubwira ngo noneho amaturo batanga uyandike.
nikamwambia sadaka watakaotoa uandike.
Uwo munsi arandika.
Siku hiyo akaandika.
Umuntu wicaje uwo munsi wari umushemase ni Revera Nkomezi Patrick, ari mu gihugu cya Amerika.
Mtu ambaye alikuwa akiketisha watu,
Imana yo mu ijuru imuhe umugisha.
Reverend Nkomezi Patrick ako Marekani, Mungu wa mbinguni ambariki.
Umuvugabutumwa yari Shaka Olivier Nyabeza, abo nibo bari abavugabutumwa bacu.
Mnenaji alikuwa Shaka Olivier Nyaweza. Hao ndio walikuwa wanenaji wetu.
Imana ibahe umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Umuririmbyi yari Peter Baruhura na Rachel.
Mwimbaji alikuwa Peter Baruhura pamoja na Retro.
Imana yo mu ijuru ibagirire neza.
Mungu wa mbinguni awatendee mema.
Umurimo w'Imana urakomeza, tugera igihe cyo gutekereza aho dushobora gusengera.
Kazi ya Mungu ikaendelea. Tukafika mahali ya kufikiria mahali tunaweza.
Twasengeraga ku ishuri umunsi umwe gusa ku cyumweru mwiyinga.
Tulikuwa tukishiriki katika shule siku moja kwa wiki.
Dutekereza rero gusenga noneho n'indi minsi,
Tukafikiria kuomba hata siku zingine.
kuko Bibiliya ijambo ry'Imana rivuga ngo musenge ubudasiba.
Kama vile Biblia inasema ombeni bila kukoma.
Dushaka aho twosengera ubudasiba.
Tukatafuta mahali pa kuombea kila siku.
Byatwaye igihe kinini, byatwaye umwanya mwinshi, byatwaye amezi, byaraturuhije, twarasenze, twarayirutse, twarabajije.
Imechukua muda mrefu, imechukua muda mrefu, imechukua miezi, imetuchosha, tumeomba, tumekimbia, tumeulizia
Kubw'ubuntu bw'Imana no kubw'imbaraga z'Imana tuza kuronka hano hantu.
kwa ajili ya neema ya Mungu na kwa ajili ya nguvu za Mungu tukapata mahali hapa.
Uwaronse yitwa Bea
Yule ambaye amepata mahali hapa anaitwa Bea
Mwiza.
Mwiza.
Bea Mwiza araza aratubwira ngo yaronse ikibanza cy'ikanisa.
Bea Mwiza akaja akatuambia ya kwamba amepata uwanja wa kanisa.
Twahise twirukana, n'indi kumwe n'umupastori bita Nzibonera,
Nilikuwa pamoja na mchungaji anaitwa Nzibonera.
turiruka tuja kureba aho hantu, tuhasanga umusaza hano, turamubwira aratwemerera.
Tukakimbia tukaenda kutazama mahali hapo, tukakuta mzee hapa, tukamwambia, akatukubalia.
Tumaze kuvugana nawe yadusabye renti y'28,000.
Tulipozungumza na yeye, ametuomba rent ya pesa 28,000.
Nubwo tutari dufite ubwo bushobozi, twahise tubyemera, kandi tudafite igikoresho nanone na kimwe.
Ingalau hatukukuwa na uwezo huo, lakini tumekubali. Hatukukuwa na kifaa hata kimoja.
Twari dufite amabafure abiri,
Tulikuwa na spika mbili,
tukagira amamikrofone make.
tulikuwa na microphone chache.
Uwo twatumye kuja kuyashaka no gufata amafaranga ni Pastor Bahivi, ndibaza ndagira ngo bajyanye na Patrick Chama.
Yule ambaye tumetuma kwenda kutafuta na kutafuta pesa ni Pastor Wahivi. Ameenda pamoja na Chairman Patrick.
Bafashe ifaranga hano Kasarani
Wamechukua pesa hapa Kasarani kwa mtu, wakaenda wakanunua, tukahama tukakuja hapa.
ku muntu, baragenda barabigura, turimuka tuza hano. Tugeze hano, imbaraga z'Imana n'ubuntu bw'Umwami Yesu
Tulipofika hapa, nguvu za Mungu na neema ya Yesu imeendelea kuongezeka.
bwakomeje kwiyongera. Abagabo bose b'iri torero barihuza, bafata umukingi
Wazee wote wa kanisa hili wakaungana wakachukua,
wo kwishura renti y'28,000 buri kwezi.
walikuwa wakilipa rent ya pesa 28,000 kila mwezi.
Barabikoze, babikora n'imbaraga n'umwete mwinshi, bakaza basagura.
Wameyafanya, wakayafanya kwa nguvu na bidii mingi. Walikuwa wakizidisha pesa hizo.
Bagejeje igihe
Wamefikisha wakati,
tugera ku gihe cyo kugura, dusanga muri konte yawe ya renti harimo 100,000.
tumefika wakati wa kununua, tukakuta kwa akaunti yao ya renti kulikuwa pesa 100,000,
Ujya umfasha yagiye 108,000.
108,000.
Izo faranga bari basigaje bishuraga renti bakarenza, bakabika mu kigega cyabo cyo kwishura renti.
Ni hizo pesa walikuwa wamebakisha. Walikuwa wakilipa rent, wanazidisha, wanaweka kwa ghala lao la kulipa renti.
Nta munsi
Hakuna siku moja
ifaranga z'itorero, icya cumi n'amaturo, yigeze ariha renti mu matorero yacu.
pesa za kanisa, fungu la 10 na sadaka, imewahi lipa rent kwa kanisa zetu.
Amatorero yacu abagabo nibo bafata umukingi
Kanisa zetu wazee ndio wanashika kazi hiyo ya rent, kama vile wanalipa manyumba yao.
wa renti, kuko n'ubundi bariho amazu yabo. Ndabashimira, ubuntu bw'Imana buragwira tugera ku gihe cyo kugura.
Nawashukuru. Neema ya Bwana ikaongezeka, tukafika kwa wakati wa kununua.
Kubw'imbaraga z'Imana isumba byose, tugura hano hantu miliyoni 8
Kwa ajili ya nguvu za Mungu muweza yote, tukanunua mahali hapa milioni 8
na 600 hamwe n'amatransaction
na 600 pamoja na transaction yote
byose byatwaye miliyoni 10.
ilichukua milioni 10.
Ibikorwa byose kwiruka no hirya no hino.
Kazi zote za kukimbia kwa ajili ya hayo Mungu ameyatenda.
Kubw'ibyo Imana yakoze turabishimira Uwiteka Imana.
Tunamshukuru Bwana Mungu.
Imana yo mu ijuru ihimbaje.
Mungu wa mbinguni atukuzwe.
Abakristo bonyine batanze miliyoni 8
Wakristo wenyewe wametoa milioni 8 na 700
na 700 na mirongo aho, iyo mirongo nayibagiwe.
na hiyo ingine nimesahau.
Abakristo bonyine ba Church of Christ.
Wakristo wa kanisa la Kristo kwa sasa tumebakisha pesa yetu milioni 1 na 300,000
Ubu dusigaje mu mafaranga yacu miliyoni na 300 na mirongo. Kubw'imbaraga z'Imana isumba byose.
kwa ajili ya nguvu za Mungu muweza yote.
Ibyo ni ibifatika.
Hayo ni yale ambayo yanadhihirika.
Twabonanye Imana, twabonanye Umwuka Wera, twabonye mu bo tugendana, twabonye mu bo tubana ku munsi ku munsi.
Tumeona kwa Mungu, tumeona kwa Roho Mtakatifu, tumeona kwa wale ambao tunatembea nao, kwa wale ambao tunaishi nao siku kwa siku.
Kubw'ibyo Imana yakoze tubishimira Imana.
Kwa ajili ya hayo Mungu ameyafanya. Shukuru Mungu.
Twatangiye tutagira urupapuro na rumwe.
Tumeanza bila karatasi hata moja.
Ndashima Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo yaduhaye umubyeyi wita Pamela, Apostle Pamela B.
Namshukuru Mungu mfalme wetu Yesu Kristo. Ametupea mzazi anaitwa Apostle Pamela.
Imana yamutubwiye 2010,
Mungu ametuambia 2010
tuja gusenga ku musozi wa Masayini.
tukaenda kuomba mlimani.
Twari turi kumwe nanone na Pastor Muhirwe.
Tulikuwa pamoja na mchungaji Muhigwa.
Imana iduhuza n'uwo mama
Mungu akatupatanisha na mama huyo.
yari umunyamasengesho, kugezaho yadukunze turuzuzanya kubw'umurimo w'Imana.
Alikuwa mwana maombi mpaka ametupenda
Imana yaduhuje kubwo gusengera igihugu.
kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu ametupatanisha kwa ajili ya kuombea nchi.
Hari igihe cy'amatora, Uwiteka Imana iduhuriza hamwe kubwo gukora umurimo w'Imana.
Ilikuwa ni wakati wa chaguzi. Mungu Bwana akatupatanisha na yeye kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
Amaze turakundana, turamenyana.
Tukapendana, tukajuana.
Yaje gusengerwa umupastori abaposo, aradufasha no mu gushaka kwanjye.
Amewekewa wakifa akawa mchungaji, hata akawa mtume, akatusaidia hata kwa kuoa kwangu.
Iwe na Pastor Muhirwa nibo banshingiye.
Yeye na mchungaji Muhirwa, hao ndio wameniunganisha.
Ntabwo nari mfite gushaka, nibo wanyemeje gushaka uriya,
Singeoa mimi, yeye ndiye amenikubalisha kuoa.
nibo wamperekeje gushaka uyu mugore mwiza,
Yeye ndiye amenisindikiza kumuoa mke huyu mwema.
nibo wamperekeje kuja gupatana.
Yeye ndiye amenisindikiza.
Baranshingira, barakomeje kubw'umurimo w'Imana.
Wakaniunganisha. Wakaendelea kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Yaje kudusuka amavuta, tuza gukomeza.
Ametuwekea wakfu.
Niwe waduhaye kava,
Tukaendelea, yeye ndiye ametufunika.
yaduhaye kava mu myaka 5, imyaka 5 aduhagarariye, ari impapuro ze dufite, ari ku ruhusha rwe,
Ametufunika kwa miaka 5. Miaka 5 akitusimamia, tukiwa na makaratasi yake, tukiwa kwa kibali yake.
ari we udufite.
Yeye ndiye alikuwa nasi kwa ajili ya nguvu za Mungu mweza yote.
Kubw'imbaraga z'Imana isumba byose, kubw'ubuntu bw'Imana bugenda bwiyongera ku minsi,
Kwa ajili ya neema ya Mungu inaongezeka siku kwa siku.
waje kugirirwa ubuntu n'imbaraga z'Imana,
Ukineemika na nguvu za Mungu,
twandikisha ikanisa, dushaka ubuzima gatozi, tuza kububona.
tukaandikisha kanisa, tukatafuta, tukapata.
Ubu dufite ubuzima gatozi, impapuro zose zikwiye muri leta twemewe.
Kwa sasa tuna vitambulisho vinavyostahili kwa serikali.
Uwiteka Imana yakoze ibyo, ntihabwe icubahiro.
Mungu Bwana aliyefanya hayo atukuzwe.
Hari uwa revera atubwira ngo twebwe turi impunzi, hari uwabivuze hano,
Reverend anasema sisi ni wakimbizi.
ndagira ngo ni Shaka.
Shaka ameongea.
Twebwe turi impunzi, ariko itorero rya Kristo si impunzi.
Sisi ni wakimbizi, lakini kanisa sio wakimbizi.
Twebwe dufite makao hapa, lakini yeye ako na makao kamili.
Itorero rya Kristo rifite icyicaro cyuzuye
Kanisa la Kristo liko na kikao kamili na vitambulisho vinavyostahili
n'impapuro zuzuye kimwe n'ibibanza dufite.
pamoja na uwanja ambao tuko nao.
Ibyo ni ibyo Uwiteka Imana yakoze, turabishimira Imana.
Hayo ni yale Mungu Bwana amefanya. Tunayashukuru Mungu.
Ku bikorwa bindi Imana yakoze mu myaka 8
Kwa kazi zingine Mungu amefanya kwa miaka 8 kwa namna ya kiroho.
z'uburyo bw'umwuka, tugira aspect physique, aspect spirituel.
Kuna namna ya kimwili na namna ya kiroho.
Uburyo bw'umwuka twabonye Imana idukuza,
Namna ya kiroho tumeona Mungu akitukuza.
turi abagabo bo kubihamya.
Sisi ni mashahidi wa kuyashuhudia.
Yabivuze, yansize ndi umuyumbe, ndi umunyamasengesho, aba bose niko bazi.
Ameniacha nikiwa mwana maombi, hao wote wananifahamu.
Ariko kubw'imbaraga z'Imana, Imana yatwigishije ministry,
Lakini kwa ajili ya nguvu za Mungu, Mungu ametufunza kuhusu ministry.
itwigisha gukorera Imana.
Akatufundisha kumtumikia Mungu.
Imana iduha ubwenge bwo gukorera Imana, tugapanga akazi k'Imana kubw'imbaraga z'Imana isumba byose, bigakoreka bigakunda.
Mungu akatupa hekima ya kumtumikia. Tunapanga kazi ya Mungu kwa ajili ya nguvu za Mungu muweza yote, inafanyika na inakubali.
Turashimira Imana kudukuza mu buryo bumwe n'ubundi.
Tunamshukuru Mungu kwa kutukuza kwa namna moja na nyingine.
Ministry yacu ifite amashami atatu mu buryo bw'ubumana, mu buryo bw'umwuka, byaje byose mu iyerekwa.
Ministry yetu iko na nguzo tatu: kwa namna ya Mungu, kwa namna ya kiroho. Imekuja yote kwa ufunuo.
Ni ubwami bw'Imana bukorera muri Kristo Yesu, yitwa Church of Christ.
Ni ufalme wa Mungu inayotumikia ndani ya Kristo Yesu. Inaitwa kanisa la Kristo.
Iryo ni itorero, ni imbaraga zo mu bwami zikorera mu ivugabutumwa, mu ijambo ry'Imana.
Hilo ni kanisa. Ni nguvu za ufalme zinazofanyia kwa Injili katika neno la Mungu.
Ijambo ry'Imana ni inkota ikebera mu zombi, itandukanya umwuka n'ubugingo,
Neno la Mungu ni panga inayokata kuwili, inayotofautisha roho na nafsi,
ifite imbaraga zigandurira byose,
inaye nguvu za kurejesha mambo yote.
ikorera mu ivugabutumwa.
Inafanyia kazi katika Injili.
Tubona itorero ryacu mu ivugabutumwa.
Tunaona kanisa letu katika Injili.
Twebwe tuvuga ubutumwa tukabona itorero, ubwira abantu ivugabutumwa tukabona itorero.
Tukitangaza Injili, tunaona kanisa. Tunawaambia watu Injili, tunapata kanisa.
Ubwami bw'Imana bukorera mu gukundana, mu rukundo.
Ufalme wa Mungu unaotumikia katika kupendana, katika upendo.
Cyo gituma slogan zacu zose ziri mu rukundo.
Ndio maana msemo wetu zote zimo katika upendo.
Turamukanya mu rukundo, tukayegerezanya mu rukundo.
Tunasalimiana kwa upendo, tunakaribishana kwa upendo.
Nicyo mwasanze turimo tuvuga ngo tunawapenda, tunawapenda.
Ni hicho tumesema tunawapenda, tunawapenda.
Biva mu mfunyapfunya cyangwa muri résumé ya Bibiliya,
Inatoka katika msemo wa Biblia
mu kurezima amategeko y'umwana.
kwa kushika amri za Mungu.
Amategeko y'Imana ni ugukundisha Imana imitima yacu no gukunda abantu bagenzi bacu, urukundo.
Amri za Mungu ni kupenda Mungu kwa moyo wetu na kupenda wenzetu. Upendo.
Rero tuja muri slogan ivuga ngo kubw'iyo amashami atatu, itegeko riruta ayandi n'inshingano iruta izindi.
Tunaingia kwa msemo usemao kwa hizo nguzo tatu, sheria juu ya sheria zingine, na hizo ni nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu zilizotumikia ndani ya kanisa la Kristo.
Izo ni imbaraga z'Umwuka Wera w'Imana zakoreye mu itorero rya Kristo. Turi abahamya bo kubihamya, tubona byose bikora bikorera muri ubwo buryo.
Sisi ni mashahidi wa kuyashuhudia. Tunaona yote yakitendeka, yakitumikia kwa namna hizo, kwa hizo kundi mmeona.
Nizo za nzego zose mwabonye. Muri iyo myaka 8 twabonye mu mbaraga z'Umwuka Wera muri aspect spirituel, Imana Data irekura umwuka wayo, habaho gutoranwa, habaho guhitwamwo na Mwuka Wera.
Kwa hiyo miaka 8 tumeona katika nguvu za Roho Mtakatifu kwa namna ya kiroho. Mungu Baba ameachilia Roho wake, kukawa kuchaguliwa, kukawa kuchaguliwa na Roho Mtakatifu.
Dufite inzego twemera,
Tuna ngazi tunazokubali kama vile Paulo ameandika kiwaambia Waefeso.
kuko Paulo yanditse abwira Abaefeso, bamwe yabahamagariye kuba intumwa.
Kuna wale amewaita kuwa mitume.
Twemera intumwa mu iyerekwa rya Church of Christ, muri Kingdom of God International Ministries.
Tunakubali mitume katika ufunuo wa kanisa la Kristo, katika Kingdom of God International Ministries.
Twemera intumwa, twemera abahanuzi, twemera ubuhanuzi.
Tunakubali mtume, tunakubali manabii,
Kuva natangira gusenga uriya yanigishije gukunda ubuhanuzi bw'Imana.
tunakubali unabii. Tangu nianze kuomba, huyu ni shahidi, amenifundisha kupenda unabii wa Mungu.
Twemera ubuhanuzi bw'Uwiteka.
Tunakubali unabii wa Bwana, sauti ya Mungu kutoka kwa Mungu
Ijwi ry'Imana riva ku Mana ko rigira imbaraga mu gihugu, mu moko, mu miryango, mu itorero.
lina nguvu kwa nchi, kwa taifa, kwa familia, hata kwa kanisa.
Twemera abavugabutumwa, ubutumwa bwiza, ijambo ry'Imana ko rikiza.
Tunakubali ya kwamba neno la Mungu linaponya.
Twemera abashumba.
Tunakubali wachungaji.
Abashumba bari mu bice bitatu.
Wachungaji wako sehemu tatu.
Abo bashumba twemera amavuta y'ubushumba, y'ubwungeri, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo nzobohereza abungeri, nzabaha abungeri.
Tunakubali upako wa wachungaji. Kama vile neno la Mungu linasema nitawatumia wachungaji, nitawapea wachungaji.
Imana iduha abungeri, turabyemera.
Mungu ametupea wachungaji na tunakubali.
Abo bungeri babamwo umwungeri, Pastor amavuta, ariko iyo habayemo abandi bapasitori ahabwa izina rya revera,
Hao wachungaji kuna mchungaji, Mchungaji upako, lakini kukiwa wachungaji wengine anapewa jina la reverend.
akayobora abashumba n'abakristo.
Anaongoza wachungaji pamoja na Wakristo.
Abafite ububasha butatu: abari administrateur, abari coordinateur,
Ana uwezo tatu. Yeye anahusika na mambo ya,
abari mugestionnaire,
yeye ni coordinator, hata
ni we mujera.
yeye ndiye ana manage mambo ya kanisa.
Ibyo byose aba bifite mu nshingano kuri paruwasi.
Hayo yote yako nayo kwa jukumu kwa parokia.
Nanone tukemera mu gihe habayeho amakanisa abiri, atatu, ane, atanu mu gihugu, twemera urundi rwego rwa bishop.
Tunakubali kukiwa makanisa mbili wala tatu, nne, tano katika nchi, tunakubali kiwango ingine ya bishop.
Bishop nushumbya abashumba b'abashumba, ushumbya abarevera n'abapasito.
Bishop ni yule anayewaongoza mareverend na wachungaji, na yeye ni mchungaji, lakini anapewa jina ya kuwa bishop, anasimamia makanisa.
Nanone nawe ni umushumba, ariko ahabwa izina ry'ubushopu, agahagararira amatorero. Twemera nanone abarimu, abadiyakoni.
Tunakubali tena walimu, madeacons.
Sema amen.
Amen.
Yicare warushe, genda wicare, azahagararana n'umurimo w'Imana. Wow, asante sana, ndaza kumugera. Izo ni inzego zikorera mu itorero,
Hizo ni viwango zinazotumikia ndani ya kanisa.
bakorana n'abavugabutumwa, abadiyakoni hamwe n'abayobozi bandi.
Wanatumika pamoja na wainjilisti, madeacons, pamoja na viongozi wengine wa madepartment.
Ibyo ni inzego z'Umwuka Wera.
Hizo ni viwango vya Roho Mtakatifu.
Imana ibihitamwo uko yishakiye.
Mungu anachagua vile anataka.
Uburyo bw'umwuka rero, twabonye Imana idusingiriza iki gitabo kavora umuyobozi, igitabo cyo kurebebwamo umurimo w'Imana.
Namna ya kiroho, tumemwona Mungu akitupea kitabu hiki kama kiongozi, kitabu cha kutazama ndani kazi ya Mungu.
Imana iduheza kuzirikana amategeko yayo kuruta kuzirikana imico n'imihango n'inyigisho z'abantu.
Mungu ametupea kuzingatia amri zake kuliko kuzingatia mila za wanadamu.
Biri muri Mariko ibice 7 umurongo wa mbere 13, Abakolosayi ibice 2 umurongo wa 20 kugeza kuri 23,
Imo katika kitabu cha Marko sura ya 7:11, Wakolosai 2:20-23,
Yesaya ibice 5 20 kugeza kuri 25.
Isaya 5:20 mpaka 25.
Imana itwemeza yuko hari imirimo yo muri Kristo Yesu yaturemeye biri kure cyane n'imitekerereze ya umuntu, imihango n'imico.
Mungu anatukubalisha ya kwamba kuna kazi ndani ya Kristo Yesu alizotuumbia iko mbali sana na fikra ya mwanadamu, mila na vingine.
Iduheza kuzirikana amategeko yayo
Katupea kuzingatia amri zake
no kuyitaho kuruta ibindi.
na kuyajali kuliko mengine.
Mu itorero rya Kristo dusohora ibitari iby'Imana,
Ndani ya kanisa la Kristo tunaondoa yale ambayo si ya Mungu.
duheza agaciro itorero ryayo nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga ngo izitwa inzu yo gusengerwamo.
Tunadhamini kanisa lake kama vile neno lake linasema, itaitwa nyumba ya kuombea ndani.
Iyi ni inzu isengerwamo ku manywa na nijoro,
Hii ni nyumba ya kuombea ndani mchana na usiku.
ntiba vacante n'umunsi umwe,
Haiwezi kuwa vacant hata siku moja.
nta munsi n'umwe hoboneka ikindi gikorwa cyokorerwamo,
Hakuna hata siku moja unaweza kuta tendo lingine likitendeka ndani ya kanisa hili.
nta mwanya ikindi gikorwa cyose kigira muno.
Hakuna kazi nyingine inaweza hapa.
Abakristo n'abahamya babyo ndetse n'abaturanyi bacu.
Wakristo ni mashahidi wa hayo, hata na majirani wetu.
Ikigira igikurikira mu ngenzi zose z'ubutumwa bwiza
Kingine, katika safari ya Injili njema kulingana na Roho Mtakatifu wa Mungu,
ijyanye n'Umwuka Wera w'Imana, Imana yaduhaye kumenya urupfu rw'Umwami Yesu
Mungu ametupa kujua kifo cha mfalme wetu Yesu na kujali.
ndetse no kurwitaho, ko muri bimwe biduhesha guhamya neza
Moja ya yale anatupea kushuhudia vema ya kwamba Kristo ndiye amekufa kwa ajili ya kanisa, kajitolea ni lake milele.
ko Kristo ari we wapfiriye itorero, araryitangira ari iry'Uwiteka ryose. Tuzirikana uruhimbi rw'Umwami,
Tunazingatia meza ya Bwana,
tuzirikana kwizera gutangwa no kubatizwa mu buryo bw'umwuka
tunazingatia imani, kubatizwa kwa namna ya kiroho katika jina la Yesu Kristo.
mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo byose ni uburyo bw'umwuka twemera mu itorero rya Kristo.
Hayo yote ni namna ya kiroho tunaokubali ndani ya kanisa la Kristo.
Twemera Yesu Kristo nk'umuntu avuka, Noeli tukayizihiza.
Tunakubali Yesu Kristo kama mwanadamu akizaliwa, Christmas tunasherehekea.
Twemera Yesu Kristo nk'Imana waje gupfira abantu no kuduhuza n'Umwami, aho itorero rivukira mu maraso ye.
Tunakubali Yesu Kristo kama Mungu aliyekuja kufa kwa ajili ya wanadamu na kutupatanisha na mfalme, mahali kanisa linazaliwa ndani ya damu yake.
Tukazirikana Pasaka, twemera kuzamurwa kw'itorero riheshejwe n'imbaraga z'Umwuka Wera
Tunazingatia Pasaka. Tunakubali kupaa kwa kanisa ikipewa na nguvu za Roho Mtakatifu
zazuye Yesu Kristo zimugeza mu bwami,
zilizomfufua Yesu Kristo mpaka katika ufalme.
azisezeranya itorero ari we Mwuka Wera w'Imana.
Akaahidi kanisa, ndiye Roho Mtakatifu wa Mungu, ndiye tunaye anayetuandaa kama kanisa la Kristo, atakayetufikisha mbele za Mungu bila madoadoa na mabaya yote, sisi tukiwa bibi harusi kamili.
Ni nawo dufite udutegura nk'itorero rya Kristo uzatugeza imbere y'Imana tudafite umukanyari cyangwa ikizinga, turi umugeni wa Kristo wuzuye. Ubwo ni uburyo bw'umwuka.
Hiyo ni namna ya kiroho.
Iby'imigisha twaboneye mu mwuka,
Mambo ya baraka tulizopata ndani ya kiroho katika nguvu za Mungu muweza yote.
mu mbaraga z'Imana isumba byose, twatahuye ko kubyara, kororoka bituruka ku Mana.
Tumegundua ya kwamba kuzaa, kuongezeka inatoka kwa Mungu.
Abana bacu babarikwa ku minsi 8.
Watoto wetu wanabarikiwa kwa siku.
Imana iduheza Joska, dutera intambwe.
Mungu akatupea Joska, tukapiga hatua.
Imana iduheza Kakuma.
Mungu akatupea hata Kakuma.
Kubw'imbaraga z'Imana ayo matorero yose arasenga, afite ibibanza, basenga mu gitondo na nimugoroba,
Kwa ajili ya nguvu za Mungu. Kanisa hizo zote zinashiriki, wana uwanja, wanashiriki asubuhi na jioni, wana wachungaji.
bafite abashumba, hari abarinda uruhimbi rw'umwami,
Kuna wale wanalinda madhabahu ya Bwana,
bafite abapastori
kuna wachungaji
kandi barinze umubiri wa Kristo.
wanaolinda mwili wa Kristo.
Kubw'ibyo turabishimira Imana.
Kwa ajili ya hayo tunayashukuru Mungu.
Itorero rya Kristo rikorera mu buryo butatu,
Kanisa la Kristo linatumikia kwa namna tatu,
mu nzego zitatu.
kwa ngazi tatu.
Urwego rwa mbere ni board of ministry,
Ngazi ya kwanza ni Board of Ministry.
aho harimwo ofisi nkuru.
Hapo kuna ofisi kuu.
Icya kabiri ni executive board,
Pili ni Executive Board, nayo
na yo nanone ikoreramwo abapastori, abashumba bose babasha gushyira mu bikorwa iby'umurimo w'Imana
inatumikia hapo wachungaji, wachungaji wote wanayoweka kwa matendo mambo ya Mungu,
Imana itanga muri uyu murimo.
yale ambayo Mungu anatoa katika kazi hii.
Kongera nanone tukagira
Ingine,
urwego rwa gatatu rwitwa Assemblée Générale
ngazi ya tatu, umoja,
General.
General Assembly,
Ni abayobozi bakorera mu matsinda barya bose mubonye bavuye aha.
ni viongozi wanaofanya kwa hizo department mmeona.
Kuri ibyo byose Imana yakoze, kuri iyo mirimo y'Imana, mumfashe turamburire Imana amaboko tuyize.
Kwa ajili ya hayo Mungu ameyatenda. Kwa hizo kazi za Mungu tumnyoshee Mungu mikono.
Icyubahiro ni icyayo, Imana niyo yakoze ibyo.
Tukufu ni wake. Mungu ndiye amefanya hayo.
Mfashe umwanya wo gushimira abantu,
Nachukua nafasi ya kuwashukuru watu,
nshima ku byo Imana yakoresheje abantu.
nikishukuru kwa yale Mungu amewatumia wanadamu.
Sinobishobora ngo mbirangize.
Siwezi yaongea yote.
Paulo yakaza ashimira abantu bagiye bamufasha mu murimo w'Imana,
Paulo alikuwa akiwashukuru watu ambao wamemsaidia katika kazi ya Mungu.
ndetse akababwira ngo ntibazokena.
Anawaambia kwamba hawatakuwa maskini.
Hari abafashe uyu mukingi, abafashe uyu murimo cyane.
Kuna wale wameshikilia kazi hii sana.
Urwego rwa mbere ni itorero rya Kristo ku isi,
Ngazi ya kwanza ni kanisa la Kristo ulimwenguni.
abo Imana yahamagariye muri uno murimo.
Wale Mungu amewatia katika kazi hii.
Twatangiye turi benshi, habamwe abacogora kubw'impamvu z'intambara n'ubutayu bukomeye.
Tumeanza tukiwa wengi, kukawa wale ambao wamechoka kwa ajili ya vita na jangwa kubwa.
Itorero ryaciye mu izuba ryaratse ryinshi, bamwe basubira inyuma,
Kanisa limepitia, jua imekuwa nyingi, wamoja wakarudi nyuma, wengine wakaachana nayo, lakini wale ambao wameendelea ndio wametufikisha kwa siku ya leo.
abandi barabireka, ariko abakomeje nibo batugejeje kuri uyu mwanya. Dufashe umwanya tubashimira.
Tunashika nafasi hii tukiwashukuru.
Harimo abashumba, harimo abayobozi, harimo abakristo, abakuru n'abato.
Kuna wachungaji, kuna viongozi, kuna Wakristo wakubwa kwa wadogo.
Itorero rya Kristo rikorera muri sisiteme yitwa
Kanisa la Kristo linatumikia katika system inaitwa sisi sote tuko kwa laini moja, hakuna yule ako nyuma ya mwingine.
nta muntu uba inyuma y'uwundi. Umukristo arakora uhereye ku mukuru ukageza ku muto.
Mkristo anafanya kazi kuanzia kwa mkubwa mpaka mdogo.
Mwabibonye aya maturo yose nava mu mirimo yabo.
Mmeyaona hizi sadaka zote ni kutoka katika kazi zao.
Ndashimira nanone inshuti, abavandimwe barimwo bano twatumiye, inshuti zagiye zidufasha mu buryo bwinshi.
Nashukuru marafiki, mandugu. Kwa miongoni mwao kuna wale ambao tumewalika, marafiki waliotusaidia kwa namna nyingi.
Icyo cyatumaga twinginga Revera Muhirwa ngo aserukire inshuti zose zadufashije.
Ndio maana tulikuwa tunamsihi sana Reverend Muhirwa aje kwa ajili ya marafiki waliotusaidia.
Bakoze urubuga, nta rubuga tutakoze atabayemo.
Wamefanya group zote alikuwa ndani.
Turashimira, mwabaye ukuboko gukomeye kw'Imana ku buzima bwacu.
Mmekuwa mkono kubwa wa Mungu kwa maisha yetu.
Imana yarabakoresheje, tubona amaboko yayo mu buzima bwanyu, bituma duhagarara.
Mungu amewatumia, tukaona mikono yenu kwa maisha yenu, kasababisha tusimame.
Muririmbyi yararirimbye aravuga ngo Maombi yako
Mwimbaji ameimba Kasema masengesho yawe
ninaweza kusimama tena. Kubwo ukuboko kwanyu, kubw'amasengesho yanyu kwarahagaze.
kwa ajili ya mkono wenu, kwa ajili ya maombi yenu, tumesimama imara.
Nibyo byanteye ikiniga mu mwanya watambutse.
Ndiyo imeniletea kwa wakati.
Ndabashimira cyane, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Nawashukuru sana. Mungu wa mbinguni awabariki.
Ndashimira abo twabanye mu gihugu,
Nashukuru wale ambao tumeishi nao katika nchi, wale ambao tumeishi nao hapa.
abo twabanye hano. Ndibuka Pastor Rugondera na Vehasi Tabyazi ari kumwe na Revera Bizimana.
Nakumbuka Pastor Rugondero asimame. Alikuwa na Reverend Bizimana.
Twigeze kugira intambara nyinshi hano, baraje bansanga hano, barampamagaye ngo duhurire hano, baraza bamfasha gusenga, barambwira ngo ibita byabaye byinshi, ukomere cyane bijanye n'inyigisho, bijanye n'ibyo uri gukora.
Tumewahi kumbana na vita nyingi hapa. Wamenipigia tupatane hapa. Wakanisaidia kwa maombi. Wakaniambia vita imekuwa nyingi, uimarike sana. Inayolingana na mafundisho, kulingana na yale unayoyafanya.
Icyo gihe Diyo yari yampamagaye ambwira ko ashaka gufunga ikanisa.
Hiyo wakati Dio alikuwa amenipigia ya kwamba anataka kufunga kanisa.
Yampamagaye kuri telefone, ikanisa ryawe tugomba kurifunga muri Kasarani.
Amenipigia kwa simu, kanisa lako lazima tufunge hapa Kasarani.
Ndabashimira cyane
Nawashukuru sana.
muserukiye abantu bose bo mu gihugu babashije gusengera uyu murimo no guhagararana natwe.
Wamesimamia watu wote katika nchi hiyo ambao wameombea nchi. Wamesimama pamoja nasi.
Wa munsi mwanteye imbaraga, mwansubijemo intege, y'amasengesho yanyu yarakoze.
Hiyo siku mmeniongezea nguvu, mmeniongezea nguvu. Maombi yenu yamefanya kazi.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Abanyuma nshimira Imana, ndashimira abo twatangizanyije.
Kwa mwisho ambao nashukuru Mungu. Nashukuru wale ambao tumeanza nao.
Imana ibahe umugisha mwinshi.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Hasigaye bakeya hano, ariko ndabashimira.
Kumebaki wachache hapa, lakini nawashukuru.
Barimo Revera Shaka, muve hasi muserukira abandi.
Miongoni mwao kuna Reverend Shaka. Msimame kwa ajili ya watu wengine ambao hawako hapa.
Imana
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
umunsi wa mbere tuza gushaka aho Imana ishaka ko tuba.
Siku ya kwanza tumekuja kutafuta mahali Mungu anahitaji tuishi.
Imana yarambwiye, irambwira ngo sohoka nkwereke aho muja kuba.
Mungu ameniambia, kaniambia toka nikuoneshe mahali unastahili kuishi.
Naza nkurikira ngo wakurikira map,
Nilikuwa nikifuatilia kama yule anafuatilia map.
noneho mbona map ikiyani igaseruka Rongai.
Nilikuwa naona map inapitia hapa mpaka Rongai.
Nabibwiye na Nyatutsi, sinzi ko ari hano.
Nimemwambia Mama Dieudonné, sijui kama ako hapa.
Uwo munsi mbimubwira yarambwiye ngo ja Rongai.
Siku hiyo nimemwambia, ameniambia nenda Rongai.
Iyo mapu yazibwira ngo tukorogane,
Hiyo map ilikuwa inaniambia usizozane.
uce mu nzira yawe tukorogane, uce mu murongo wawe tuvangira abandi.
Uende kwa njia yako, usizozane. Uende kwa mwelekeo wako, usiwasumbue watu wengine.
Mpamagara uyu ndamubwira ngo sohoka tugende turebe aho Imana ishaka ko tuba.
Kampigia huyu, nikamwambia toka twende tuone mahali Mungu anahitaji tuwe.
Turaza nawe dufata imodoka ducaho naza mbona, turaza turinjira duseruka Deliverance.
Tukaja na yeye, tukachukua gari, tukapitia mahali nilikuwa naona, tukaja tukaingia, tukafika Deliverance.
Dushitse Deliverance mapi irazima.
Tulipofika Deliverance, mapu ikaishia hapo.
Ndamubwira ngo turaba mwiki,
Nikamwambia tutaishi Mwiki.
ndamubwira ngo tuje gushaka inzu.
Nikamwambia tuende kutafuta nyumba.
Niwe twazanye gushaka inzu na Chairman Patrick na Absalom, sinzi ko ari hano.
Tumekuja na yeye kutafuta nyumba pamoja na Chairman Patrick, pamoja na Absalom. Sijui ya kwamba ako hapa, ako.
Ndabashimira cyane.
Nawashukuru sana.
Umunsi wa mbere nza guhaguruka, Imana yanyeretse Shaka aririmba muri church.
Siku ya kwanza nimesimama, Mungu amenionyesha Shaka akiimba katika kanisa.
Ndamuhamagara ndamubwira ngo nakubonye uririmba muri Church of Christ,
Nikamwambia nimekuona ukiimba ndani ya kanisa la Kristo, kwa sababu tumekuja tukiwa na jina kanisa la Kristo ulimwenguni.
kuko twaje dufite izina n'itorero rya Kristo ku isi. Ndamubwira, mbimubwiye arambwira ngo nanjye turahagurukana tujyane.
Nikamwambia, nilipomwambia akaniambia na mimi tutaenda na wewe.
Ndabashimira, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, hamwe nabo mwari muri kumwe, hari harimo ababyeyi banjye.
Nawashukuru. Mungu wa mbinguni awabariki. Pamoja na wale ambao wameambatana, kulikuwa wazazi wangu.
Ndashima cyane cyane cyane.
Nashukuru sana sana sana.
Nawe umunsi Imana iduhakikishiriza ko iri yerekwa ribaye ryo kandi igihe ari iki,
Siku ambapo Mungu ametushuhudia ya kwamba ufunuo huu umekubaliwa, na ilikuwa kwa maombi, ilikuwa ni Thursday.
nari mu masengesho hari kuwa kane, umunsi uwo nahamagaye wa mbere ni Muhirwe.
Yule ambaye nimepigia wa kwanza ni Muhirwe.
Narasohotse hanze ndamuhamagara,
Nimetoka nje nikampigia.
ngarutse mbwira ba Peter,
Niliporudi nikawaambia wakina Peter.
ari turi kumwe na Peter na Revera n'undi mukobwa bita Nyaziraje,
Tulikuwa pamoja na Peter na Reverend na msichana mwingine anaitwa Nyaziraje.
baransubije ngo turagupinze,
Wamenijibu eti tumekupinga,
turashaka abandi bahanuzi bahanura.
tunahitaji manabii wengine watabiri.
Ndamuhamagara,
Nikampigia, Kaniambia
ngo azi Imana izituvugisha,
eti anamfahamu Mungu anayenena nasi.
ntugire ubwoba, uhaguruke.
Usihofu, simama na uende.
Arambaza ngo ese yakubwiye izina?
Kaniuliza, je, amekuambia jina?
Arambwira ngo iryo zina ryandike.
Kaniambia jina hilo uliandike.
Narasohotse, hari kuwa kane,
Nimetoka, ilikuwa ni Thursday.
ahuye na mukuru wanje, bari bagiye muri dote y'umukobwa wa Maruhusi.
Nimepatana na mkubwa wangu alikuwa anaenda kwa harusi.
Ndamubwira ngo ndabakeneye, ndataha, ndazamuka mbwira umugore wanjye.
Kamwambia na wahitaji. Kapanda nikamwambia mke wangu.
Aramubwiye ngo Imana iraduhamagaye, iradutumye,
Kamwambia Mungu ametuita na ametutuma.
witegure ko tugiye,
Ujiandae, tunaenda.
kandi turagenda uko turi.
Na tutaenda vile tulivyo.
Ndashima, ndamushimira hamwe n'umuryango wanjye
Namshukuru pamoja na familia yangu
ko batigeze bangararambira.
kwa sababu hawakunisumbua.
Umunsi mbasezera mu nzu twari na mukuru wanjye, twavuyemo ngarukiye n'umudamu we bajya
Siku nimewaaga kwa nyumba tulikuwa na mkubwa wangu. Tumetoka hapo, Ngarukiye na mke wake wakaenda kwa maombi
n'umuturanyi.
pamoja na Mturanyi.
Ndabashimira,
Nawashukuru.
ndashima Imana ko yabaye Imana.
Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa Mungu.
Itorero rya Kristo rirakomeye.
Kanisa la Kristo likaweza kuendelea.
Imana ibaha umugisha mwinshi.
Mungu awabariki sana.
Abakristo bari aha n'Imana Data turi imbere yayo,
Wakristo walio hapa, Mungu Baba tulio mbele yake, tumekubali kumtumikia
twiyemeje kwikorera muri uyu mwaka wa 2026.
kwa mwaka huu wa 2026.
Dufite gukomeza igicaniro cyayo uko cyatangiye kugeza igihe kizaheruka, ubwo Umwami Yesu azagaruka.
Tutaendelea madhabahu yake vile imeanza mpaka mwisho, mpaka Yesu atakaporudi.
Tuzosenga, tuzoyumvira mu ijambo, mu ishurirwa, mu buhanuzi, ndetse twezwa, duhinda umushyitsi, dutuza.
Tutaomba, tutamtii kwa neno, kwa ufunuo, kwa unabii, hata tukitakaswa, tukitetemeka, hata tukinyenyekea.
Tuzabwiriza ubutumwa bwiza hose izashaka,
Tatangaza injili njema pote Mungu anapohitaji, kwa wakubwa na wadogo, kwa sababu ametupea
ku bakuru n'abato, kuko yaduhaye kubwiriza inzego zibiri:
kuhubiria ngazi mbili, wapagani ambao hawamjui Mungu na watoto wadogo,
abapagani batazi Imana n'abana bato, kubatoza iby'ubwami bw'Imana mu ngo zacu, kuko Imana irema umugabo n'umugore
kuwazoesha mambo ya ufalme wa Mungu katika familia zetu, kwa sababu Mungu alipomuumba mume na mke
yahise yitega urubyaro ruzoyubaha.
alikuwa akitarajia uzao wa kumheshimu.
Kubw'ijambo ry'Imana tuzirikana cyane kubwiriza ubutumwa bwiza bw'ukuri, tutabayobya abana n'abapagani.
Kwa ajili ya neno la Mungu tunazingatia sana kutangaza injili njema kweli, bila kuwakosesha njia watoto na wapagani.
Tuzakomeza nanone iyerekwa rya Body of Christ,
Tutaendelea ufunuo ya Body of Christ,
Kingdom Ministries cyangwa se Church of Christ.
kanisa la Kristo.
Uyu mwaka twihaye gukora mu bifatika kuko twamye.
Mwaka huu tumejipea kufanya kwa yale ambayo yanadhihirika. Ni hivyo tulikuwa hata kitambo.
Tuzoyubakira urusengero.
Tutamjengea hekalu.
Dufite dream,
Tuna ndoto, tuna ndoto.
dufite inzozi. Iki kintu kizoba kuri uyu musozi.
Hii itakuwa katika mlima huu.
Tuzabikomeza kuko Imana yavuze ngo aho tuzakandagira hose irahaduhaye.
Tutayaendelea kuyafanya kama vile Mungu amesema mahali tutakanyaga anatupea.
Natwe tuzahashira urusengero rwayo, tugashinga ibuye.
Nasi tutaweka hekalu la Mungu tukiwekelea jiwe.
Itorero rya Kristo rizakomeza kwaguka uko Imana izagenda itwagura.
Kanisa la Kristo litaendelea kupanuka vile Mungu ataendelea kutupanua.
Aho tuzaba turi hose tuzahubaka urusengero rw'Imana.
Mahali tutakuwa popote, tutajenga hekalu la Mungu.
Turi kumwe na bene data bari hirya no hino ku isi, dufatanyije umurimo w'Imana, bazakomeza kwamamaza ubutumwa bwiza.
Tuko pamoja na ndugu walio mbali na walio karibu, tunaoambatana kazi ya Mungu, ambao wataendelea kutangaza injili njema.
Kubw'ibyo byose twiteguye kugaruka k'Umwami Yesu.
Kwa hayo yote tunangoja kurudi kwa Mfalme Yesu.
Turabikora ariko tutegereje Umwami Yesu ko aduhamagara.
Tunayafanya, lakini tukimungoja Bwana anaweza tuita mahali tutakuwa pote.
Aho tuzaba tugeze hose, abari aha bose turabihamiriza imbere yanyu n'imbere y'Imana,
Walio hapa wote tunashuhudia mbele zenu na mbele za Mungu,
tutazatatira igihango na rimwe.
Ya kwamba hatutakosea hata siku moja.
Imana ibahe umugisha, Yesu abagire neza, gufatanya natwe dushima Imana.
Mungu awabariki, Mungu awatendee mema kuambatana nasi kwa kumshukuru Mungu.
Twateguye ituro ryacu, ibyo dufite ni ibyayo, niko ejo umubwiriza wacu yatwigishije.
Tumeandaa sadaka yetu, yale tunayo ni yake, kama vile mnenaji ametuambia jana.
Ibyo dutunze natwe ubwacu ni iby'uwo mucunguzi.
Yale mali zetu na sisi binafsi ni ya mfalme huu.
Uwo mumama Pamela hari icyo yanigishije,
Huyo mama kuna jambo amenifunza.
yigeze kuritubwira turi kumwe, sinzi ko abyibuka.
Ametuambia tukiwa pamoja na mchungaji, sijui ya kwamba anakumbuka.
Yaravuze ngo ntagira konte yiwe wenyine,
Ametuambia hana akaunti yake peke yake, anaishi kwa akaunti yake na Mungu.
ngo ayibanamwo n'Imana, ngo ushoye ukuboko mbere ni we uzukuramo.
Yule ambaye anawekelea mkono ndiye anachukua.
Ngo ni byo yanigishije. Imana ivuze ngo umurimo wayo ni uhari, ngo ihita ijana ibyo afite byose bikaja gukora umurimo wayo.
Mungu akisema kazi yake ndiyo iko, anachukua yake yote, anaenda kufanya kazi ya Mungu.
Mu gihe bishyitse nawe ko bimufasha umuryango
Ikifika na yeye msaidie katika familia, anachukua na yeye.
agakoramo, ariko iwe na konte ye n'ibyiwe byose n'iby'Uwiteka.
Lakini yeye na akaunti yake na mambo yake yote ni ya Bwana.
Na Church of Christ nuko muno harimo abitangira umurimo w'Imana ku rwego rudasanzwe,
Kanisa la Kristo nalo ni hivyo. Hapa kuna wale wanajitolea kwa kazi ya Mungu kwa kiwango ya juu.
niko tuzabikora.
Ni hivyo tutaendelea.
Nta muzungu turahura nawe, nta n'umwe, ariko turabizi ko nabo bazokora.
Hakuna mzungu ambaye tumepatana na yeye, hakuna hata moja. Lakini tunajua ya kwamba nao watafanya kazi.
Hari uwo nibagiwe gatoya.
Kuna yule nimesahau kidogo.
Turashimira umugabo bita Jerome uri Australia. Ndasaba muhuze ibiganza tumukomera amashyi.
Tunamshukuru mume anaitwa Jerome, anaishi Australia.
Turashima Imana yadukonekise kuri we.
Tunamshukuru Mungu aliyetupatanisha na yeye.
Namuhamagaye ndamuzi, mubwira ko dushaka miliyoni 5 z'amanyakenya.
Nimempigia bila kumjua, kamwambia ya kwamba tunahitaji milioni 5 ya Kenya.
Icyo gihe byari 50,000 z'amadolari y'amanyamerika.
Wakati huo ilikuwa ni dola 50 ya Marekani.
Ndamubwira ngo zidushakire zose uko zingana ziduheze,
Nikamwambia tutafutie pesa hizo zote utupee,
hanyuma tuzozikwishura.
alafu tutakulipa.
Uwo mugabo, umugabo udasanzwe,
Mume huo ni mume ambaye si wa kawaida.
namuhamagaye nicaye aha,
Nimempigia nikiwa nimeketi hapa,
arambwira ngo nitonde gatoya ngo amenye.
kaniambia ngoja kidogo nikujue.
Naramwibwiye
Nimejitambulisha kwake,
ngo buke, hashize iminsi nk'itatu
alafu kulikuwa kunaisha kama siku 3.
arampamagara ngo nakumenye.
Kaniambia eti nimekufahamu.
Arambwira ngo genda ushime Imana, icyo wansabye nzogikora.
Nenda umshukuru Mungu, kile umeniomba nitafanya.
Yaduhaye miliyoni 5, atwongera n'ibihumbi 300.
Ametupea milioni 5 akatuongezea 300,000.
Izo faranga ziraza hano ku murimo w'Imana.
Hizo pesa zikakuja hapa kufanya kazi ya Mungu.
So tugenda tumwishura.
Tunaenda tukimlipa polepole.
Dusigaje muri iyo miliyoni na 300 niyiwe tumuheze.
Pesa tulizobaki nazo ni milioni 1,300,000 ni zake ili tumalizie deni lake.
Ndamushimira aho ari, yakoze igitangaza.
Namshukuru mahali alipo, ametenda makuu.
Iyi myaka 4, imyaka 3
Hii miaka 4, hii miaka 3
turi mu mafaranga ye, nta munsi n'umwe yigeze andakarira, yigeze atwishyuza, habe n'umunsi n'umwe.
tukiwa kwa pesa yake. Hakuna hata siku moja amewahi nikasirikia, amewahi tulipisha hata siku moja.
Twamwishuraga akavuga ngo, aza akunda kuvuga ngo wa ngumaze ideni, ngurarirangije kera, wa ngurarirangije,
Tulikuwa tukimlipa, anasema je, umekomesha deni?
ngo ko mbonye urirangije.
Anasema je, mbona naona umemaliza deni hilo?
So tumuhayo tubonye.
Huwa tunampea yale ambayo tumepata.
Ndamushimira Imana yo mu ijuru imuha umugisha mwinshi.
Namshukuru Mungu wa mbinguni ambariki sana.
Yarakoze bikomeye, yaraje aza kudusura, ndamushimira.
Ametenda makuu zaidi. Amekuja akakuja kututembelea, namshukuru.
Yaduhaye byinshi, yaduhaye amamashini, hari indi mashini yanyohereje ya church computer.
Ametupea mengi, ametupea mashine. Kuna mashine nyingine amenitumia ya kanisa.
Imana yo mu ijuru imuhe umugisha mwinshi.
Mungu wa mbinguni ambariki sana.
Ndamushimiye cyane aho ari.
Namshukuru sana mahali alipo.
Yesu amugirire neza.
Mungu amtendee mema.
Ndabashimiye, Yesu abagire neza.
Nawashukuru. Mungu awatendee mema.
Sinomara, sinobimara, ntibyoshira, ni byinshi cyane.
Siwezi maliza, siwezi yamaliza, haiwezi isha, ni mengi sana.
Abo ndabashije kuvuga nabavugiye muri abo bose.
Wale ambao sijataja nimewataja kati ya, najua ya kwamba tuko kwa kundi tofauti.
Ndabizi ko turi mu bikundi bitandukanye. Ndashimira technical team, bari tugira technical team ibitekinika, Ndabashimira cyane, babihagazemo neza cyane.
Nashukuru wale ambao team, tulikuwa na technical team Ambao wanahusika na mambo hayo. Nawashukuru sana. Wamesimama kwa kazi hiyo vizuri sana.
Hariho ababaserukiye Rwigema, Bwana Mungu akubariki sana.
Kuna wale wanawasimamia hapa Rwigema. Imana iguhe umugisha cyane.
Yigeze kuza arambwira ngo ndaguhoza amarira,
Amewahi kuniambia nitakupanguza machozi
ndakubwira ngo ntuzorira, ntuzosubira gukora mu byaha.
na kuambia ya kwamba hutaongeza kulia, hutaongeza kugusa kwa mambo yako.
Hano hariho abatekinisiye bo ku rwego rutangaje,
Hapa kuna watu wa ajabu.
ntawuruha, twese dufatana umukingo umwe.
Hakuna yule anachoka. Sote huwa tunaambatana.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, ndabashimiye byimazeyo.
Mungu wa mbinguni awabariki. Nawashukuru zaidi.
Ituro ryacu rero turaritanze, n'ibindi byose dufite n'ibyo Mwami Yesu.
Sadaka yetu tunatoa na mengine tunayo ni ya Mfalme Yesu.
Kubwo gushima Imana, ndasaba ko muva hasi mwese ku maguru yanyu bw'icyubahiro cy'Imana.
Kwa ajili ya kumshukuru Mungu, naomba muinuke nyote kwa miguu yenu kwa ajili ya heshima ya Mungu, na wageni wetu watapita mbele.
Nanone abashitsi bacu baratambuka. Twavuze ko dushima Imana mu bice bitatu: shima Imana turirimba, shima Imana dusenga, shima Imana dutanga.
Tumesema ya kwamba tutashukuru Mungu kwa sehemu tatu. Tutashukuru Mungu tukiimba, tukiomba, tukitoa.
Turasaba abashitsi bacu ko batambuka, abapastori, abashitsi bacu twatumiye baratuzamurira ishimwe imbere y'Imana
Taomba wageni wetu wapite mbele, wachungaji wageni tuliowaalika watapaza shukrani letu mbele za Mungu wakiomba,
basenga. Natwe abapastori baratambuka, turapfukama hano dushimira Imana.
nasi wachungaji watapita mbele, tutapiga magoti tukimshukuru Mungu.
Umunsi dutangira uyu muradi wo kugura hano, twari dufite umushitsi bita Pasiteri Rubeni.
Siku tumeanza mradi huu wa kununua hapa, tulikuwa na mchungaji anaitwa Pastor Ruben.
Ndamubwira ngo turashaka umushinga wo kugura buno butaka.
Kamwambia tunahitaji kununua uwanja huu.
Nyiri butaka ndabishaka,
Mwenye uwanja hayataki,
ariko twebwe muri yerekwa turabishaka.
lakini sisi kwa ufunuo tunahitaji hayo.
Icya kabiri, turi impunzi, tidufite amafaranga, n'ayacu yo mu rugo tuba tuyabura,
Pili, sisi ni wakimbizi, hatuna pesa, na yetu ya nyumbani huwa tunakosa, lakini tunahitaji.
ariko turabishaka. Uwo munsi yaravuze ngo nibazane igiseke, ngo nidutangayo dushoboye.
Siku hiyo amesema leteni kitunga tutoe yale ambayo tunaweza.
Sinibuka neza umubare wari urimo,
Sikumbuki ilikuwa ni pesa ngapi,
cyabaye 1100.
imekuwa ni kama elfu na mia ngapi.
Aratubwira ngo nidupfukame, arakitwikoreza, ngo amara aragisengera.
Katuambia tupige magoti, atatubebesha. Alafu akaombea, akatuambia tupokee ardhi hii, nendeni mtanunua.
Aratubwira ngo nitwakire ubutaka, nimugende muzogura. Byatwaye iminsi, amaherezo twaraguze.
Imechukua siku nyingi, lakini mwisho tumenunua.
Turabizi imbaraga zo gushima, abapastori bahagaze imbere, natwe dupfukamye nk'abashumbye hano hantu.
Tunajua nguvu za kushukuru. Wachungaji wakisimama mbele, nasi tukipiga magoti kama wala wanaongoza hapa.
Imbaraga z'Imana.
Nguvu za Mungu.
Yatubwiye ngo gusenga ni ukongera, ni ukutwongeza.
Ametuambia kuomba ni kutuongezea.
Tugiye gushima Imana rero mu byo mwatubwiye.
Tunataka kumshukuru Mungu kwa yale mmetuambia.
Imana ibahe umugisha, muzamura amasengesho natwe dupfukama.
Mungu awabariki. Muombe nasi tukipiga magoti.
Hari imbaraga, imbaraga,
Ziruta izi mbaraga zose, izo ni iza Yesu.
hari imbaraga.
Hari imbaraga, imbaraga ziruta izi mbaraga zose, izo ni iza Yesu.
Amaboko yanyu muyatunge hano imbere, natwe dusenge rero.
Turagushima Data,
Uwiteka Mwami Imana yacu
Himbazwa Mana yacu idukunda,
Nyir'ibihe. Wewe uzuhamagara
yatangije umurimo muri wowe,
turagushimira kuri uyu murimo wawe watangije kuri uno musozi Mana.
kandi ugashigikira umurimo wawe bivuye mu mbaraga zawe.
ni nawe uzabisohoza.
Turagushimira iyerekwa n'umutima wo kumvira
Dushoboye.
Muririmbyi yaravuze ngo
iyerekwa ryawe.
Turagushimira umurimo
tugushimire ibyatubayeho,
Dore uko biza bimera ku Mana.
watanze muri Ukwiye
tukuragije n'ibiri imbere.
Turagushimira iyerekwa washizemo
Ryaje ari agaco gato,
Iyerekwa ryo kubaka umurimo wawe,
mwene Data Nteziryayo.
none ryabaye itara rinini rimurikira isi.
Ni wowe nyir'umurimo.
amakuru yose ayo
Turavuze ngo komeza ubashyigikire,
Urishimirwe Mana yacu.
batubwiye wewe n'ayandi uzi twe
ubazamure muri
Mana
tutazi.
byose. Ni wowe witeguriye.
uhimbazwe kubw'uyu murimo.